Marsemo kama Marsemo, mambo vipi bro?
Mambo salama kaka, ni vipi?
Niko fresh, niko poa kabisa.
Hata mimi niko salama.
Bana, naona mzuko upo penyewe kabisa kabisa eh.
Nashukuru sana.
Bana, shughuli zinasemaje kwanza huko nje mzee?
Shughuli huko nje tunajua watu wanahangaika na hii mambo na COVID, lakini Mwenyezi Mungu wako lazima atawale.
Mhm. Au sio?
Lazima mapenzi yake pia iweze kutimia.
Mhm.
Ndio.
Unajua tukizungumzia COVID na mihangaiko na shida kama kawaida, unajua kuna watu wengi sana ambao wanajua saizi, na si wote tunaamini kwamba tegemeo saizi ni Mungu tu. Mi nadhani kwamba katika vitu ambavyo vinafanyika na we kama Marsemo, mziki wako una asilimia ngapi ya encouragement ambayo unahisi kwamba unawapatia watu, ama encouragement ambayo unawapatia watu, una percentage ngapi ambayo unawapatia watu kupitia music yako?
Wacha niseme mimi nawapea asilimia ambayo ni 99%.
99.
Nawapea 99% maana ukisikia nyimbo zangu ni nyimbo ambazo ni za kuhimiza sana sana.
Mhm.
Nyimbo ambazo unajua lazima uhimize tu, maana kwa hii dunia ni safari, kwa hii dunia ni madarasa, lazima uvuke darasa moja kwenda lingine.
Mhm.
Lazima uwe na pengo kwenye maisha yako.
Mhm.
Lazima hata siku moja ama mbili uweze kuteseka kwenye maisha, huwezi ukapita.
Mhm.
Na hilo ni kiwango ambayo kila mmoja wetu anapitia.
Ehe.
Ndio maana huwa naimba nyimbo kama hizo, na Mungu ameniita kwa wito ambao ni wa kuencourage watu.
Mhm. Mhm.
Ndio.
Wasanii wengi wa gospel lazima uwe umepitia experience fulani hivi mbaya ama maisha fulani hivi yenye ugumu ndio uamue kugeuka sasa uanze kufanya muziki ambao una encourage watu, ama hii salvation wanga inakujaje mara nyingi? Lakini nataka nizungumzie wewe kama wewe, ya kwako ilikujaje?
Acha tuseme watu wengi sana huwa wanaokoka sababu ya shida.
Ehe.
Maana unajua lazima umtumainie Mungu, alafu unaposikiza testimonies za watu wengi ambao ni watu ambao kwa kila wakati asilimia kubwa sana ambayo ni 100%, watu wengi huwa wanasema mimi niliokoka sababu ya shida.
Mhm.
Kama mimi example, niliokoka sababu ya shida, maana nilikuwa nasikia kwenye kanisa, kwenye wokovu lazima utafanikiwa.
Mhm.
Na ambapo kwenye familia yangu hakuna mwenye alikuwa amefanikiwa wakati ule.
Mhm. Na alikuwa watu ambao wameokoka.
Ilikuwa walikuwa watu ambao hawakuwa watu ambao wameokoka sana, lakini walikuwa, unajua kuna ile kuokoka, kuna kuokoka na kuna kuokoka zaidi.
Ehe. Walikuwa ni watu wa kanisa ndio.
Lakini walikuwa watu wa kanisa.
Mhm.
Ilikuwa ambayo kula ni shida.
Mhm.
Chakula ambayo ni lazima tu uende kuomba, saa ingine ikipatikana inapatikana kiudogo.
Mhm. Mhm.
Mkipika sema mmepika chakula kidogo, lazima tu hao wakubwa wanaambiwa bakisheni kidogo juu watoto kesho wanaenda shule.
Eh. Mhm.
Ndio waweze kuonja kidogo, maana unajua shule za siku hizi hakuna kupikiwa ati ile chakula ya bure kama ile ya wakati wa Moi.
Ehe. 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 So ilikuwa ni ugumu wa maisha ulifanya ukaamua kuokoka.
Ilikuwa ni ugumu wa maisha, maana nilipoenda kwa crusade moja ambayo ni tamasha, nikasikia pastor anasema na ukiokoka lazima utafanikiwa.
Ehe.
Nikasema, akauliza naye anataka kufanikiwa, nikasema mimi hapa.
Ehe. Mkono juu.
Mkono juu.
Ukaenda kuombea muda huo huo.
Nikaambiwa muda ule huo huo.
Ehe.
Alafu baada ya kuambiwa, maana sikuwa na nguo, watu kadhaa hapo wakanichangia nikapata nguo, nikaona kumbe kuna matunda ndio.
Mhm.
Maana nilikuwa natumia tu nguo moja tu. Hiyo nguo ndio ya Sunday, hiyo nguo ndio ya kulisha mbuzi, hiyo nguo ndio ya
Ukasema this is a good start, eh?
This is a good stand, maana nimepata nguo mpya.
Ehe.
Wokovu ni kitu poa sana.
Ehe. Inaonekana kwamba wewe kama ungekuwa umezaliwa kwa maisha ya kitajiri, uokovu ungekuwa umeokoka mpaka saizi, eh? Kuna uwezekano.
Ndio maana unaona matajiri wengi hawajaokoka.
Wanahisi kama wameshafanikisha kila kitu.
Washafanikisha. Ile kitu iko ni kuomba tu maombi fupi fupi ya kushukuru Mungu inaisha.
Mhm. Mhm.
Lakini wewe mwenye shida lazima uingie ndani, lazima ufunge na kuomba.
Mhm.
Si unaelewa tu mambo iko namna hiyo.
Mhm. Marsemo, wewe upepo ukachange, maisha yakabadilika kabisa, saizi ikaja ikafikia tu kwamba una utajiri. Unajua utajiri inategemea nini ambacho unaita utajiri. Utajiri ambao wewe unaona kwamba ni utajiri, una magari na nini na nini, vitu vya kidunia sana. Vinaweza vikakupunguza imani yako, eh?
Siwezi nikapunguza imani yangu, maana unajua sasa mimi nimekuwa kwenye wokovu kwa muda mrefu na nimekuwa na ile foundation.
Mhm. Mhm.
Inalingana tu. Kama una foundation unaweza ukageuka, lakini kama uko na foundation, kwa hiyo muda ambao nimekuwa kwenye wokovu mimi nimekomaa.
Mhm.
Kuna vitu ambavyo naweza nikazifanya, kuna vitu ambavyo siwezi nikazifanya.
Mhm.
Na kumwacha Mungu siwezi nikamwacha Mwenyezi Mungu, maana alikonitoa ni mbali na mimi ndio najua siri ambayo nimekuwa naye mimi naye.
Mhm. Mhm. Mhm.
Siwezi nikamwacha tu, wacha niseme kwa ufupi, maana amenitoa mbali na ile angano yangu naye ni kukaa naye maisha yangu yote ndani yake.
Mhm. Mhm. Okay? Bana Marsemo, nikizungumzia mziki kama mziki sasa, upande wako, harakati za mziki toka umeingia kwenye game mpaka leo, umegundua utofauti gani ama umejifunza nini ambacho unahisi kwamba kinafaa kuwa kinajulikana na msanii mwingine ambaye hajawaza kuingia kwenye game mpaka leo?
Wacha niseme kwa ufupi tu, usanii ni usanii na usanii ni sanaa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na unapoingia kwenye hii game ya usanii, kwanza lazima kwanza ujijue wewe ni nani, alafu kuwa tofauti. Unapomkopi mtu aliye invent hicho kitu, lazima utakuwa namba 2.
Mhm.
Huwezi ukakuwa number 1 na wewe si mwenye hicho kitu kumiliki kutoka mwanzo. So ujue ukikopi mtu, wewe ni number 2. Kuja na style yako mpya. Jipange, jipike. Chukua muda mrefu, hata wacha tuseme umepotea, lakini uko jikoni unajipika. Kuja na kitu kipya, kitu ambacho hata hakuna mtu hata mmoja ambaye amekianzisha. Acha wakukopi, usiwakopi. Hivyo.
Talking about kuja na kitu chako kipya, sio kufuata nyayo za mtu mwingine ama kwenda kukopi na kupe style ya mtu. Marsemo, na style yako wewe?
Mimi na style yangu.
Mhm.
Hata unaposikiza hakuna mwenye anaimba kama yule, na kama anaimba amekopi.
Mhm. Mhm. Tuambie kidogo kuhusiana na style yako hiyo.
Kuhusiana na style yangu, mwanzo mwanzo nikianza nilikuwa na copy tu, lakini nikaona hakuna mafanikio.
Mhm. Mhm.
Nikaona kila wakati ambao nilikaa chini nikajipika, nikaona wacha nijaribu kitu changu kipya. Nilipojaribu hivi, my friend, watu wakaanza sasa kusikiza vizuri.
Mhm. Mhm.
Watu wakakuwa na yule utamu ya kusikiza. Ma DJ wakaanza kucheza, maana ni kitu kipya.
Mhm. Sasa nini ambacho kilifanya wakati unabadilika sasa, tuzungumzie kubadilika kwako. Ulikuwa umegonga ngoma kadhaa zilikuwa haziendi, ama ulikuwa unahisi kwamba zinaenda lakini haziendi kiwango ambacho ulikuwa unatarajia, ndio ukaamua kubadilika? Na katika kubadilika huko pia nataka uniambie, kuna mtu alikushauri ama ni akili zako za kujiongeza tu?
Unajua wakati kwanza nilikuwa natoa toa zile za kwanza kwanza, hazikuwa zinaenda.
Mhm.
Zilikuwa zinaenda lakini zina struggle kabisa.
Una struggle kabisa. Mhm.
Lakini wakati ambao nilikaa chini nikafikiria, nikawaza, nikaanza kusikiza wasanii wengine kiukweli na kiundani. Nikisikiza msanii fulani ako na style yake.
Mhm.
Nikisoma historia yake,
Mhm.
ni history ambayo unaona reason number 1 amehit, ako na style yake.
Unique.
Unique, yani uniqueness.
Mhm.
Ndio sasa nikaamua mbona nisiwe unique?
Mhm.
Then ikiwa unique nitatumia style gani?
Mhm.
Nikasema wacha sasa nianze kusikiza waimbaji wote.
Mhm.
Nikaanza kusikiza, nikasikiza, nikasikiza kwa muda mrefu, karibu mwezi nasikiza tu, siandiki.
Mhm.
Nasikiza mwezi ya pili, wa tatu, karibu miezi 5 kusikiza tu. Sasa mwisho mwisho nikaenda nikaambia producer, sasa fanya hivi, piga kitu hujai piga, lakini piga kitu iko na flow. Akanipigia beat moja sample. Nikasikiza beat, nikasikiza beat, nikasikiza beat, nikaandika. Wakati niliandika ika sound tofauti, nikasema hey, this is what I want. Kutoka hiyo siku nikaanza kutumia hiyo style. Natumia hiyo style nikitwist na twist, ni either inakuwa slow, either inakuwa faster, either na rap. Lakini ni ile ile style, yani kitu unique, kitu ambayo hakuna mwenye amekifanya, na kama amekifanya amefuata nyayo.
Mhm. Talking about kuja na kitu unique. Wewe ni moja kati ya wasanii ambao kama nimekuwa nikikufuatilia kidogo, una cover pia ambazo umezifanya za wasanii tofauti.
Na cover ambazo nimezifanya.
Lakini nikiangalia una cover moja kati ya cover ama tasema cover mbili kati ya cover zote ambazo nishawahi kutengeneza, mbili ni za wasanii kutoka Tanzania. Christina Shusho umefanya cover yake, umefanya cover ya Goodluck Gozbert kutoka Tanzania.
Good luck goes but yes.
Wote ni wasanii wa Tanzania, cover zilifanya vizuri. Swali langu ni je, kuna waimbaji kibao sana hapa 254. Mbona ukawaza kwenda kufanya cover za majirani, ukaacha cover za ndugu zako ambao unakaa nao? Ni swali ambalo mtu anaweza kahoji. Ilikuja kujaje?
Acha niseme kwa ufupi, kila mtu ana moyo wake.
Mhm.
Unachokipenda sikipendi, na nachokipenda labda hata kama utakipenda tu, utakipenda shingo upande.
Ehe. Ehe. Ehe.
Mimi kwa upendo wangu na kwa maoneleo yangu nilipenda hizo nyimbo. Ni kama example, na unaweza penda kitu kutoka eneo tofauti. Ni kama wewe unaweza ukaamua uoe Kenya, mimi niamue nioe USA.
Mhm.
Mimi napenda wasanii automatic, hata kwenye maisha yao, kwenye historia yao, kwenye muziki wao, kwenye vitu ambazo wanazifanya, kwenye kuongea kwao.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ni watu ambao hata ukisikiza hivi unasema huyo mtu kuna kitu.
Mhm. Mhm.
Na kuna wengine tu wimbo ni mzuri lakini huyo mtu hakuna kitu.
Mhm. Mhm.
Na kuna moyo ambao unafuata kutoka ndani, labda ni connection ya kutoka ndani, ndio maana nikafuata vile. So acha niseme ni kama nina connection nao kiundani.
Mhm.
Unajua vitu zingine ni vitu za kiroho.
Mhm.
Labda nina connection nao, ndio maana nikapenda zile nyimbo, na automatically nilipenda hizo nyimbo kabisa, ikakuwa hata sipendi zangu, hata wa leo sipendi nyimbo zangu kuliko hizo nilizozifanya cover.
Ehe. Kufanya kwako hizo cover ilikuwa ni kwamba unatafuta kujiboost ama ulifanya tu kama kuonyesha upendo ama ulifanya kutokana na kwamba ulitaka kupima uwezo wako hapo?
Hata si kufanya kuboost uwezo wangu, si kufanya kwa vyovyote vile, ati kwa vile.
Mhm. Ehe.
Kwanza unaposikiza wimbo wa Ipo Siku ambao niliofanya cover, ni wimbo ambao hata Ni wimbo ambao unazungumzia maisha yangu kabisa.
Mhm.
So ilikuwa ni kama kurejelea, lakini kistaili mpya, ni kama maisha yangu kabisa. Hata nilifeel huyu jamaa ni kama alikuwa ananijua bana.
Mhm.
Niliposikiza wimbo vizuri nikasema hii ni maisha yangu. Ni vile tu acha nitumie hii cover ku explain maisha yangu. Maana kuna mtu anaweza akabadilika maana nimeuimba. Inaweza kuwa ni mtu mkubwa ndio anaimba vizuri, anajulikana ndio, lakini sio wote wanamsikiza. Lakini mimi nina wale wangu wananisikiza. Je, nikiimba labda mmoja ama wawili watabarikiwa. Unaposikiza wimbo wa Ning'are Christina Shusho, ni wimbo ambao nikiangalia maisha yangu ya kitambo, wakati nilikuwa nakosa chakula, nakosa school fees, nalala nje, unapata tu mimi ni mtu kuombaomba, kijana mdogo na kufa, ni aje nisaidie na shilingi 10 nikule.
Mhm.
Na ninapoangalia na nilinganisha na sasa, naona Yesu amening'arisha. So ni nyimbo ambazo zinazungumzia maisha yangu.
Mhm. That's why ukaamua.
That's why nikaamua wacha nifanye cover kwa upendo mmoja bila kutarajia chochote.
Ehe. Mhm.
Ndio.
Na maana ukajikuta hapo ulipojikuta. Sasa mimi nikuulize kitu kimoja. Unahisi maisha yako yamebadilika kiasi gani toka umeingia kwenye game, kuingia kwenye muziki na uokovu kijumla? Maisha yako yamebadilika? Na kama imebadilika, imebadilika kwa asilimia gani? Ama kuna vitu gani ambavyo ulikuwa unavikosa ambavyo tunasema kwamba wakati huu unaweza ukavipata, ama kuna vitu gani ambavyo ulikuwa unatamani kuvipata lakini siku hizi sasa ndio unavipata, yani kutokana na mabadiliko ya maisha, labda kutokana na uokovu wako ama kutokana na ulijiongeza kivipi, yani nini ambacho kimebadilika kwenye maisha yako mpaka muda huu hapa?
Wacha niseme kwamba unapookoka kuna matunda mengi sana.
Mhm.
Unapompanda mti karibu na mto, lazima tu huo mti utavutia, lazima utazaa matunda. Wokovu una matunda sana. Ninapoangalia maisha yangu ya kitambo, vile situation ilikuwa inaniforce kukoni watu pale town, yeah, amebadilika ndio, vitu kama zile ziwezi nikazifanya.
Mhm. Bana mzee, tuanzie hapo.
Mwenyezi Mungu.
Turudi hapo kidogo, turudi hapo sasa kidogo. Ulikuwepo umri wa miaka kama ngapi hivi wakati ulianza hizo shughuli za kukoni watu, na nini ambacho kilikupush mpaka kujikuta huko?
Nilikuwa mdogo, maana nilikuwa mwenye umri wa miaka 17 hivi, lakini nilikuwa mjanja kulingana na vile maisha yalikuwa yananipeleka.
17. Yalikupatia akili nyingi za kijanja.
Unajua unapopitia shida nyingi lazima pia ukuwe na akili nyingi za kutatua zile shida.
Mhm. Kuna mtu kakuintroduce ama ni mwenyewe ulijiongeza tu ukajisogeza huko?
Mwenyewe nilikuwa natafuta mlo na mwenyewe nilikuwa natafuta fanaka kwa njia moja au nyingine, maana hata nyumba singeweza kujilipia
Mhm. Mhm. Ehe. Kipindi hicho unaishi wapi? Wakati huo ulikuwa unaishi wapi?
Kipindi hicho nilikuwa naishi pale Dandora.
Mhm. Sasa unatoka zako Dandora, unachukua gari unaenda town. Mhm.
Stoki zangu Dandora, nachukua gari naenda town.
Mhm.
Na kuomba simu wewe kama rafiki yangu, naangalia namba yenye itanipendeza tu kwa kugezi.
Aha. Aha.
Napigia, na nikishachukua ile namba, mimi ni genius, na copy ile namba kwa kichwa na cram, naenda nayo zangu. Naenda nachukua kisimu changu kimefungwa blanda vizuri.
Aha. Aha.
Napigia yule mtu, tunaanza kupanga hivyo hivyo na mtrick, najua labda anatafuta kazi, naambia sawa nitakupa kazi tupatane.
Aha.
Katika harakati na hivyo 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 hivyo, akitoa photocopy na nini, sema shughuli shughuli, mimi labda niepe na simu yake, labda nipe hizo pesa za photocopy, labda amekuja na baiskeli, mimi nipotee nayo.
Mhm. Aha.
Kwa vyovyote vile.
Nini kikubwa ambacho ulishai kuibia mtu katika zile harakati zako wakati enzi hizo?
Wacha niseme vitu ambazo nishaibia mtu ni baiskeli kikubwa, nikaenda nikaiuza.
Ukaenda ukaiuza. Ehe. Mhm.
Nishaibia mtu simu, nishaibia mtu hela 5,000.
Mhm. Mhm. Wakati ulikuwa unaishi peke yako wakati huo?
Nilikuwa naishi peke yangu, lakini nilikuwa sasa ndio wakati ambao nilikuwa nimekuja Nairobi na sikuwa najua mtu.
Mhm. Mhm.
Nilikuja Nairobi maana nilikuwa nasikia watu wote wakienda Nairobi lazima wafanikiwe. Maana unajua kule ushago mtu akitoka Nairobi hata kama hana kitu unasikia Nairobi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hata kwa harambee unasikia mtu ameandikwa fulani fulani from Nairobi.
Mhm.
Unasema Nairobi lazima atafika siku moja.
Ehe. Ukasema ukajisogeza.
Nilipofika hata nilikuja na lori.
Mhm. Mhm.
Hizi lori za barabara tu, ni ile unaambia mtu nifikishe Nairobi.
Mhm.
Hivyo tu unaongea naye vizuri, anakwambia nitakupeleka Nairobi, nitakupeleka.
Mhm. Mhm.
Tukakuja tukafika Nairobi.
Ehe. So wakati unajikuta huku Nairobi haukuwa hata na mpango wa kufanya muziki, eh? Ulikuwa umekuja tu kuanza kutafuta maisha.
Nilikuwa nimekuja tu kutafuta maisha na sikuwa najua mtu hata mmoja.
Ehe. Issue za muziki hazikuwa hata zimegonga kichwa chako.
Zilikuwa zimegonga, lakini sasa
It was not the right time.
hata si right time, yani kulingana na shida yenye nilikuwa nazo sikuwa na mawazo kama hayo.
Mhm.
Hata nilikuwa nasema tu mimi natafuta kula kwanza, nitaishiaje?
Unatafuta kula tu kwanza. Eh. Mhm. Mhm.
Maana hata unajua unapotoka mahali na unaenda mahali ambao hujui.
Mhm.
Nilikuwa nalala kwenye vibanda.
Ehe.
Ndio.
Ulikuja ukabadilikaje sasa?
Na ulikuwa umefanya hizo shughuli kwa muda gani ndio uje ubadilike?
Sasa unajua sasa wakati nilikuwa nikoni watu nakoni baiskeli nauza, nikakodisha kanyumba ka 800. Kanyumba kama bati kazuri, si kazuri lakini kazuri.
Lakini kana kutosheleza.
Nikakuwa ni mwingine simu, nikanunua godoro mzee second hand. Maisha ikaanza polepole, nikakuwa sasa nina mahali pa kujificha. Kuendelea endelea kidogo, nikakuwa ni mwingine, nikaona sasa hata nina blanketi ya kujifunika kidogo kidogo tu, nikapata shughuli ya jamaa mwingine, rafiki yangu mwenye alikuwa sasa ni contractor wa mijengo. Sasa nikasikia akipiga simu. Nilikuwa mjanja, nikasikia akipiga simu akitembea, yule jamaa wangu nafanya naye mtu wa mkono hayuko nini, sijui nitapata nani. Wakati alimaliza kuongea na simu nikamwambia, niko hapa. Kesho twende.
Utapata mimi. Mhm.
Mimi niko hapa hata kesho sina shughuli.
Ehe.
Hizo enzi 500 ilikuwa shilingi nyingi, hata kama kazi ni ya kuchokesha 500 ilikuwa pesa nyingi sana.
Ehe.
Wakati alinipia 500, kesho yake pia karibu wiki mbili kazi ni ngumu yenyewe, lakini maana nimetoka shamba la mawe, lazima tu lazima nikazane, maana hili Nairobi ni shamba la mawe nyingine.
Ikakumotivate. Mhm. Ukazane tu. Mhm.
Nikakazana wiki moja, siku moja.
Mhm.
Tukaenda tukafanya kazi pale Bachu Company Limited.
Mhm.
Kufanya kazi hapo, tulikuwa tunafanya kazi hizi za kuweka tiles kwenye nyumba hivi, tunaelewa. Wakati tuliweka hizo tiles hivi, unajua mimi nilikuwa mdogo umri ule, wakati ule nilikuwa umri wa miaka 18 sasa, na nilikuwa nimegonga, lakini ID bado sikuwa nimechukua.
Mhm.
Huyo muhindi mwenye alikuwa anajenga kwenye kampuni yake kuweka hizo tiles kwenye ofisi yake, akakuja akasema, na kijana mdogo, mdogo sana.
Mhm.
Wewe, wewe fanya kazi ngumu sana. Wewe mama iko wapi? Mzee baba iko wapi? Wewe kama mtoto yangu. Ukimaliza kazi wewe kuja kwa ofisi, mimi nataka ongea na wewe kidogo.
Mhm.
Wakati nilimaliza kazi hivi nikaenda kwa ofisi yake, akaniambia sasa wewe unafanya kazi ngumu sana. Miaka ngapi? Nikamwambia miaka 18. Akaniambia hapana.
Mhm.
Kesho saa 2 kuja hapa, mimi pia wewe kazi rahisi.
Mhm.
Sasa unajua sasa huyu jamaa wangu sasa, maana kazi yake ilikuwa ishaisha huko. Akaniambia twende sijui Kawangware kujenga tena mjengo. Nikamwambia
Nishakuwa permanent sasa kiaina.
mimi wacha sasa nione kama nitavaa suti.
Nijipambanie. Mhm.
Maana unajua kama kampuni wanavaa suti.
Ehe.
Mimi nikaenda kwa ile saa 2 nikakuwa niko pale mapema. Mwindi akakuja tu akaniambia, habari yako kijana, umefika? Akaniambia sasa wewe mimi pia kazi rahisi, wewe fagia huku kila siku 600. Fagia huku, fagia huku, okota chafu, peleka pale, choma zingine.
Kila siku. Mm. Mm. Ehe.
Mtu akikuja labda anataka usaidizi kujua kwa ofisi hii, ofisi hii, lete 600. Wewe enda nyumbani saa 11 ikifika. Kufika hapa saa 2. Mimi nikapata kazi, nikafanya fanya kazi hapo na muhindi.
Mhm.
Akasema sasa juu umekuwa kuwa sasa, nikakuwa sasa nimefika umri wa miaka 20, nikafanya hapo miaka ngapi? 2.
Ehe.
Nilikuwa sasa maisha ni kama Mungu amenibadilisha badilisha.
Mhm.
Nikafanya pale, nikafanya pale, hiyo miaka 2 ikaisha. Kuisha contract ikakuwa imeisha. Contract ikakuwa imeisha, akaniambia sasa wewe kaenda kaa nyumbani wiki moja, wewe rudi tuone kama inaweza kurenew.
Mhm. Mhm.
Nikaenda pale baada ya wiki moja. Kwenda baada ya wiki moja akaniambia sasa mimi ina kampuni mpya ya kuchoma chuma. Sasa wewe peleka wewe hapo, kama inajua kushika mashine, akili yako yakishikanisha na pewe kazi. Akili yako ikilala wewe lala.
Mhm.
Nikaenda pale nikafundisha kuchoma ile welding.
Mhm.
Nikafundisha within 1 week nikapata kazi, lakini nikapata nikiwa mtu wa mkono wa fundi. Tukakaa na yeye hapo fundi akakuwa sasa disadvantage yake ni mtu ambaye analewa sana, anatumia hizi madawa sana. Alafu unajua muhindi afresh na hilo, maana unajua kazi haipeleki vile inavyofaa. Tukafanya naye hapo nikakuwa nimejua kila kitu. Jamaa alikuwa analipwa 30,000 kwa mwezi. Mimi nikaambiwa sasa wewe hii mtu analipa 30,000 haifanyi kazi vizuri. Wewe nakulipa 15. Nikikupea 20 nitachukua fute hii.
Ehe.
Nikasema mimi nitafanya.
Ehe.
Sasa mwezi nikaanza kufanya kazi. Alafu unajua sasa kulikuwa na ile marupurupu, labda umezidisha masaa.
Apart from the mshahara wa kawaida, eh?
Apart from mshahara wako umezidisha masaa. Saa ingine labda sasa watu wakanifundisha ukora, labda saa ingine unaweza ukatumwa vitu na muhindi, unaenda unakata yako kiasi.
Zile overtime. Unapunja budget kidogo, eh?
Aya, anaweza akakutuma kama unajua kama kampuni, unaona hizi mask tunavaa wakati wa corona, kwa kampuni huwa zinatumika hata bila wakati, maana ya ile vumbi, labda moto, labda joto na vitu kama hizo.
Naam. Oh, eh. Eh. Mhm. Mhm.
Unapotumwa tuseme umepewa elfu 30 uende za elfu, na anakupea cash, yeye hakuogopi.
Mhm.
Uende labda uende unanunua na 20,000, hata shinda kuhesabu ku confirm the mask, unaweka 10, yani marupurupu ziko tu, lakini
Mhm. Mm. Ehe. Ehe. Wakakufundisha ukora kabisa.
unafundishwa maana au na wewe unajua umetoka kwenye shida, so unapopata hizi hela unazitunza.
Ehe. Mhm.
Maisha ikaanza pale, tukafanya na kazi hapo, contract ikakuwa imeisha tena.
Tena. Mhm.
Sasa maisha yangu ilianza kubadilikia pale. Sasa nikakuwa sasa naweza hata lipa nyumba ya 3,000, nyumba ya mawe, nyumba kidogo tu, lakini kulingana na uwezo.
Mhm. Eh. Kidogo umetoka kwenye mabati sasa.
Imekutoka kwenye mabati, ni nyumba sasa unaenda kwenye ghorofa, hata mvua inavyonyesha usikii sasa.
Ehe. Mhm.
Ikakuwa sasa maisha sasa imeanza kugeuka, labda kuna television, hata kama ile TV ya mgongo uko nayo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Maisha ikakuwa tamu, labda unapika na kagas, unajua Nairobi mafuta ya taa, unajua noma.
Kweli ya. Mhm.
Ndio maisha iligeukia pale.
Mhm.
Na ni Mwenyezi Mungu acha tuseme kwa ufupi.
Ehe. Mwisho wa siku wakati huu hujaokoka eh?
Wakati huo sijaokoka, wakati huo ni muuni wa kutupa kabisa.
Muhuni wa kutupwa.
Hata nikitoka kampuni nikutana nayo jioni nimekukon.
Mm.
Ni brother, nisaidie simu yako nini nini, wacha ninunue kiredua hapa kwenda.
Ra. Imeenda. Da.
Namwamini Mwenyezi Mungu, vitu zinaanza kuwa poa, na audio ni nyingi sana ambazo zinaweza kutoka.
Mhm.
Kuna nyingine inaitwa Ngojea, lakini Ngojea mkisikiza mtalia tu.
Mhm. Ehe. Ina nini cha unique huko ndani mzee?
Ngojea ni wimbo wa maombi, ni wimbo ambao wa mtu ambao hata natumai uko nao hapo.
Ehe.
Ni wimbo ambao ni wa mtu ambao amefika mwisho kabisa.
Tutakwenda kusikiliza baadaye
Unajua kuna mtu ambayo amefika mwisho lakini anakazana, lakini kuna mtu ambaye amefika mwisho kabisa mpaka anaambia Mungu, ni kweli wewe huwa unadanganya hauko.
wa maisha. Mhm. Mhm.
Naelewa. Mtu ambaye amefika mwisho kimaisha, ambayo ajui kesho atafanya nini, kesho atakuwa wapi.
Mhm. Mhm.
Saizi hata hajijui emotionally, ni mtu amekufa.
Takula nini? Mhm.
Unajua kufa, kuna kufa kwenye aina nyingi.
Mhm.
Unaweza ukakufa kimwili, unaweza ukakufa kiroho, unaweza ukakufa emotionally, ikakuwa hata wewe mwenyewe haujielewi kihisia, hujielewi.
Mhm. Kihisia yani ujielewi, ujijui. Mhm.
Hata unaposikia njia huelewi.
Mhm.
Ndio. Ni wimbo ambao ni wimbo wa maombi, kuuliza Mungu, kweli Mungu wewe unakuaga kweli? Unakuaga.
Mhm.
Umekuwa, na kama unakuaga umekuwa wapi?
Mhm.
Ni kama yani umefika lengo, umefika kiwango ambao ni kama unatetesha Mungu, ni kama unamuuliza maswali zingine ngumu zaidi. Alafu hapo mwisho mwisho atajitokeza akwambie mimi ndimi Mungu.
Mhm.
Ni wimbo ambao ni wimbo wa kimaombi. Mimi ndimi Mungu, naomba ngojea. Alafu namuuliza Mungu, kama unaongea saa hizi, hizo siku zote umekuwa wapi?
Big time. Tutaizungumzia baadaye kidogo. Acha tu divert kidogo, nataka tuhamishe kidogo kutoka kwenye mziki mpaka mambo ambayo kidogo yako nje ya mziki kidogo. Marsemo ni moja kati ya wasanii ambao muonekano wako unafanisha sana na gavana wa Machakos, eh? Mara nyingi sana nadhani kwamba ushakutanaga na hizo kauli.
Hata mahali ni unajua sasa si kwa nimekueleza wakati nilitoka kwa kampuni niliamua sasa kusettle, nikafungua kazi yangu pale civil servants ambayo natulia nafanya kazi zangu hapo.
Mhm. Ehe. Ehe. Mhm. Mhm.
Hata kona gani ya Eastlands ukiambia mtu nipeleke kwenye kazi ya governor, anakuleta mahali niko.
Mhm. Ehe. Wamekunickname kama hivyo.
Ame nickname governor.
Sema ingekuwa kipindi ambacho ulikuwa bado unafanya zile shughuli zako za uconman, ungekuwa na con watu kwa kutumia jina la governor, labda useme mdogo wake na vitu kama hivyo. Kuna uwezekano huo kama huu pepo ungekuta kipindi chako hicho.
Ungekuta maana ningejita hata wacha hivyo.
Mhm.
Ningeenda nikafanya kitu mbaya saa hizi na niseme mimi kama governor, ama example sura yangu ichukuliwe nikiwa nimefanya kitendo mbaya ama nimeongea maongezi mabaya, hata sauti ni kama yake saa hizi tunaongea.
Mhm. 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 Mhm.
Hata ukiweka sauti yake utasikiza ni hii hii tu. Na sijui, unajua ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Nikifanya kitu na sura yangu ichukuliwe, atasemekana ni yeye.
Mhm. Mnatoka kaunti moja?
Tumetoka kaunti moja, lakini sasa unajua sasa mimi sijijui, maana unajua huko tulishaamaga kitambo. Tulishaamaga kitambo.
Ushaikutana governor eh?
Sijai kutana naye.
Ikatokea kwamba umekutana naye, unadhani kwamba nini cha kwanza ambacho unaweza taka kuinquire kutoka kwake mkakutana hivi?
Tukakutana hivi kwanza naweza taka kwanza kuconfirm huyu mtu huyu mtu ni kweli, huyu mtu ni kweli au ni picha tu.
Kufanana huku vipi? Ehe. Ungetaka tu ujue mfanano huu unakujaje.
Mfanano huu unakujaje, alafu ningeweza pia kutaka kujua more about him.
Mhm.
Unajua sasa vingine inaweza kuwa ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu tujuane zaidi kwanza, nimjue vizuri kwa kuongea, tupige story naye.
Mhm. Mjuane zaidi. Mhm. Mhm.
Unajua sasa Anaweza kuwa hata ni rafiki anaweza kuwa rafiki wa karibu, hata kama atakuwa rafiki udugu tu. Maana unajua kupata mtu ambaye mnafanana
Mhm. Ni hatua kama ya undugu tayari.
ni kama ni undugu tayari, ni kama kuna ile connection ya kimungu, unaelewa?
Mhm.
Ndio, ndio.
Okay. Sasa hapo hapo kufananisha kwako na yeye kulisha kuongezanga chochote kwenye kare yako? Kushaongeza chochote ama tu ni hype ya kawaida tu?
Unajua sasa haija trend ile kiwango, lakini sasa unajua wale wachache tu ambao wanatambua hilo. Hata kwenye biashara yangu unapata wengi ni customers ambao hey, twende pale kwa governor. Governor ana moyo safi, vitu kama hizo.
Ehe.
Alafu saa zingine naweza nikapanda gari nimesikia, wewe mbona unafanana na Alfred Mutua? Yaani vitu tu.
Ehe.
Unaweza kuwa hata kwa mkutano unasikia haya, alafu sasa tumeongea sisi wote tukaribisha governor. So unajua ule utani wa mayouth, tukaribisha governor.
Ehe. Ehe.
Tukiongea tunaweza pata saa nyingine tu wanafurahi, governor ameongea, sinaelewa.
Mhm. Maisha yanaendelea.
Maisha yanaendelea tu, maana inaweza ongeza au isiongeze.
Okay. So kifupi nasema kwamba inaleta tu ile positive vibes kati yenu.
Inaleta positive vibes. Then unaweza pata saa nyingine mtu anaweza niangalia aseme, ah, mbona unafanana na yani, unajua kuna wale enemy, kuna wale wanamtaka kwa uzuri.
Mhm.
Unaweza kutana na mtu aanze enmity tu hapo, maana ni enemy wake, si unaelewa? So saa nyingine inasaidia, saa nyingine inakuwa ni changamoto pia.
Aha. Mhm.
Ndio.
Okay bana, mi ni kitu kikubwa sana. Mi nataka tutamatishe kidogo, lakini kabla tu kutamatisha, kidogo nataka turudie kwenye mziki wako, mipango yako. Tumetoka kusikiliza ngoma zako mpya mbili na kuna nyingine moja ambayo tutakwenda kuisikiliza in a short while. Kabla tu kuisikiliza, mipango yako kimziki, pamoja na kwamba kuna video ambayo umeiachia inajulikana kama Ghetto, izungumzie kidogo kwanza hiyo Ghetto mzee.
Ghetto ni wimbo ambao tumekusanyika waimbaji wa ghetto tofauti tofauti.
Mhm.
Kuna mwimbaji ambaye ametoka ghetto ya Kibera, kuna mwimbaji ambaye ametoka kwenye ghetto ya Mukuru kwa Reuben na kwa Njenga, amerepresent zote mbili.
Mhm. Mhm.
Kuna mwimbaji ambaye ametoka Mathare, alafu mimi mwenyewe ambaye nimetoka hizi eneo za Dandora, Kariobangi South, yani ghetto zote za Korogocho pia nimekusanyika, yani hii side tu so ni wimbo ambao tumechukua kila mwimbaji mmoja wa ghetto a represent, na ni wimbo ambao unaambia Mungu akumbuke ghetto.
Mhm. Mhm. Wewe ndio umerepresent huko. Mhm. Mhm. Mhm.
Anapozulu wengine, anapobariki wengine, pia akumbuke ghetto.
Mhm.
Maana ghetto ni mahali ambao unapata watu wanalala njaa, watu wamefungiwa nyumba, maji ndio hiyo haifiki, hakuna mtetezi, stima ikipotea inapotea wiki mzima, maana hakuna mtu ambaye akona sauti.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mahali ambao watu wanateseka sana, mahali ambao hata Mwenyezi Mungu anafaa tu akumbuke ghetto.
Mhm.
Maana unajua sisi wote tumeshaikuwa ghetto, tunajua ghetto ni kusema nini. Ghetto ni mahali ambao maisha ni magumu zaidi.
Magumu kweli.
Like sasa tunamuomba Mwenyezi Mungu, wewe Mwenyezi Mungu kumbuka ghetto.
Mhm.
Ndio.
Okay. Ya bana, tutakwenda kusikiliza hiyo Ghetto baadaye, lakini nataka tu sign out mazee, ni kuruhusu niendelee na majukumu mengine sasa kimuziki. So apart from this one Ghetto, naona video ipo uraiani na kila kitu, na kuna hizi ngoma ambazo umezipanga. Sasa unapanga kuachia audio kwa wingi ndio video zifuatie, ama hii itakuwa ni mpango wa kuassemble na kupanga panga EP ama kupanga album? Mbona audio ziko nyingi sana alafu video hatuoni, alafu design hauachii tu, ni kama zimekaa ndani kwanza. Mipango hii vipi?
Mipango kwanza na mipango yangu kama ni Mwenyezi Mungu anapenda na atapendezwa na hii mipango yangu. Unajua kila kitu lazima tumweke mbele ye.
Mungu.
Mipango yangu kwanza ni niachie audios mpaka kitu mwezi wa 8 hivi, si miezi 4 ambayo imebaki, ambapo kuanzia mwezi wa 4 back to back, back to back, back to back, wiki mbili video, wiki mbili video mpaka mwaka iishe.
Mhm. Ngoma. Mhm.
Kama Mwenyezi Mungu ataruhusu liwe hivyo na atawezesha, ndio itakuwa kama hiyo.
Mhm. Okay.
Ndio.
Message yako tu kwa ajili ya mashabiki zako na watu ambao wamesikiliza sikio leo Marsemo mazee, kabla tu kufunga kesi.
Message yangu mimi kama governor ningependa kwanza niwahimize, niwaambie muendelee tu kuvumilia kwenye maisha, maana maisha inapokuwa magumu jua pia kuna uzuri.
Mhm. Aha. Mhm.
Unapopitia jua kwamba utafanikiwa, unapoomba jua pia utajibiwa, maana Mwenyezi Mungu anaona kila kitu. Na mimi kama governor pia nawaambia endeleeni tu kumweka Mungu mbele, vitu zitakuwa salama.
Mhm.
Mungu atazidi kuwabariki na abariki familia zenu pia.
Mhm.
Endeleeni ku keep distance, kusanitize nini, lakini mbele na zaidi ya hiyo muombeni Mwenyezi Mungu sana, maana maisha ni magumu.
Mhm. Mhm.
Na unapomwamini Mwenyezi Mungu, kama vile mimi nilisema nilibaiwa nguo mpya siku ambayo niliokoka.
Ehe. Ilikuwa hatua nzuri.
Pia ilikuwa hatua nzuri, na kuokoka kuna matunda. Kama hujaokoka, jifikirie na mambo yatakuwa salama.
Mhm. Okay. Okay.
Ndio.
Thank you so much Marsemo Mazemini, kutakia kila la heri kwenye shughuli zako za muziki na harakati zako za kila siku. Na asante pia kwa kupata muda kwa ajili ya kuweza kupiga story na sisi humu ndani ya Koch FM. Na tumai kwamba next time pia tutakutana humu kwa ajili ya kuweza kuongea story nyingi zaidi, maana ulichokisema nadhani kwamba kitakuwa kimeinspire watu wengi sana ambao wamekusikiliza na watakuwa wamejifunza mengi tu.
Ndio. Ndio.
Binafsi nimejifunza ujue, au sio?
Ndio. Au.